Wa mfumo wa hisa. Kwa hiyo ina maana mimi ningepata faida kutokana na ile hisa ambazo zinakuja kugawanywa. Ina maana mimi ningepata faida, hata mwekezaji au wawekezaji whatever, ni lazima wanao wafanye nini? Wapate faida na kuweka amani kwa kile kitu ambacho wanachokiwekeza. Lakini mpaka leo tunakuwa dilema, hatujui imekuwaje. Yani mpaka watu mnaambiana jirani, he, ina maana kikao ndio kimeisha. Ha! Lakini ndio hivyo. Lakini
Mimi nataka kujua kwenye issue ya budget. Mmesomewa bajeti mpya na mmefanya review ya bajeti iliyopita. Kuna namna yoyote una comment juu ya bajeti mpya?
Of course kwa sababu mimi sijagi kwenye kikao tu kuja kushangaa. Weakness moja ya kikao ilikuwa inatakiwa iwe projector pale tuwe tunasomewa.
Kama ambavyo walikuwa wanafanya Yanga.
Sijui kama mimi manake mikutano yao mimi sihudhurii wala siangaliagi. Sasa sijui kama walikuwa wanafanya hivyo. Tusomewe pale, kiandikwe pale
Bakaa ijulikane, faida ijulikane, kila kitu.
Lakini kwa kuwa mimi waga sijagi kibubusa na kuja kitu chochote ambacho kinachoonekana humu naandika. Mfano tumeambiwa changamoto, tumesomea tu taasisi, kulikuwa kuna changamoto ya taasisi kitaasisi na kiufundi, imeisha hivyo. Tuambiwe changamoto ni nini? Kuna changamoto ya wanachama hawapati kadi. Hilo la kwanza. Tuambiwe changamoto washabiki wanakwama kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ina maana mimi sibaki kibubusa. Yes, tumesomewa makusanyo ilikuwa ni bilioni 26, ilipangwa ikatumiwa bilioni 25. Ina maana bilioni 25 ilipangwa kutumiwa, bilioni 26 ilipangwa kukusanywa, lakini ilikusanywa bilioni 25. Ina maana bilioni 1 na milioni kadhaa zilimisi kwa sababu ya kwa jinsi tunavyoambiwa, kwa sababu ya yes, mdhamini mwingine kuvunja mkataba.
Ndio kesi ya MBet.
Lakini sasa kwenye projection nyingine ni projection ambayo inayokuja, tumepanga kukusanya bilioni 29. Ina maana ni ongezeko la bilioni 3 kutokana na katiba iliyo bajeti ambayo iliyopita.
Bajeti iliyopita.
Kwa hiyo ukija ukipiga hesabu, mimi sio mshabiki wala mwanachama yule ambao nakuja kuburuzwa tu ndio nakuja naandika naangalia hichi kina madhara gani, hichi kina nini.
Iliyomalizika. Lakini ukakimbiwa.
Tena watu wanasema ameupia mpya, unajua kuupia mpya mpaka nashindwa kujua sasa hapa inakuwaje yani. Mwishoni amekula nyoya,
Maisha.
vurugu vurugu hivyo. Lakini ndio hivyo jinsi ambavyo kuna wakati mwingine tunaonekana sisi ni wagomvi, sisi ni wakorofi, lakini wakati mwingine sisi sio wakorofi, sisi sio wagomvi, ni kutokana na utaratibu ambao uliokuwepo, viongozi kama hawa ambao wanaotufelisha. Lakini cha pili nisisahau, cha pili nilifurahi sana kauli kutoka kwa naibu waziri wa michezo.
Lakini hapo kama tujaondoka. Ndio swali langu lilikuwa linakuja hapo.
Yes, serikali haitompangia mtu, haitoipangia klabu yoyote utaratibu wowote ambao wanaofanya, ili mradi tu wafate sheria za nchi. Lakini hatutowapangia, ni wanachama wenyewe ndio wataoamua.
Wanachama ambao ndio mmekimbiwa.
Sasa ndio hivyo katika mfumo huo tumeupyampiwa, yani watu umeupya mpya. Sasa naenda kuwaeleza watu nini, ilikuwaje, tunatoka na jambo gani, kitu kimepitishwa kijapitishwa, tunashindwa kupata jibu. Kwa hiyo
Kwa hiyo mnatakiwa mjifunze kwenye mkutano wa Yanga. Mkutano wa Yanga kuna project, tunaona bajeti zinawekwa, mapato na matumizi pale, watu wanauliza, watu wanajadili, kikao kinafungwa na kikao kinafunguliwa kwa utaratibu, lakini tofauti na nyinyi leo.
kwa katiba gani? Maana kuna katiba mbili, wala na katiba mbili mzee, umesahau. Kuna katiba ambayo inasema wanachama waingie wote. Alafu unaijua katiba mzee Magoma? Wanachama waingie wote, alafu kuna watu wa kubagaza na kubananga na kuhondomola.
Lakini hawakimbiwi.
Wenyewe wakimbii kwa sababu si wametolewa meno, wamepewa nyama, kwamba katika watu 100 wanaenda watu 5. Ndio kwa mtani wangu ipo hivyo, katika watu 100 watu 5 tu ndio wanaenda, kitu ambacho hapana. Mimi sasa nina faida gani ya kuwa mwanachama?
Kwa hiyo
Kama wewe ni faida kwa ya mwanachama hapa, lakini wewe umekimbiwa, hujauliza chochote, hujahoji chochote, hujafanya chochote.
hey,
Maana yake wewe pia ni kama mwanachama mfu vile.
ndo weakness. Ndo weakness sasa ya uongozi sasa kama vitu vya namna hii ndugu yangu.
Kwa hiyo hapo wote mpo sawa sawa tu. Yaani wewe umekuja hapo hujaondoka na chochote. Ni sawa sawa na
Na sisemi sijaondoka na chochote, nimeondoka na funzo kwamba kuna watu kwamba walikuwa wameshapanga jambo lao. Walikuwa wameshapanga jambo lao kwamba mambo yakiwa magumu hapa tuupyampye. Kwa hiyo watu wameupyampya. Kwa hiyo ni hivyo.
Mkaambiwa nyosheni mikono, na hiyo mmeongopea vibaya,
Kama Mukhtari mwanangu Mukhtari.
nyosheni mikono, miguu pale.
Kama Mukhtari waga ninavyomkimbia mwanangu, nenda kanichukulia viatu. Akina nini tu huyo naula. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi napenda kuzungumzia mimi binafsi.
Lakini mmejifunza.
Mimi binafsi nimejifunza. Yes, nimejifunza.
Lakini mkutano umeenda haraka haraka, jua kuna mechi.
Bwana. Tulisomewa pale kwamba hapa tumelipia siku ngapi?
Mechi issue.
Sasa mechi sisi tuko huku, timu ipo kule, tutaangalia hata kwenye nani, kwenye TV.
Hapa hakuna, iko wapi TV hapo?
TV zipo nyingi, Azam TV kila mmoja hata ana app yake, tutaangalia mabandani yapo, tutaangalia.
Iko wapi?
Ilikuwa inabidi leo tunyooshane Ona sasa kulikuwa kuna yani uharibifu wa jambo fulani. Kuna mtu mmoja anaitwa Hasano alikuwa kwenye chombo kimoja, nadhani ni Crown, akasema logo ya Simba haijafanya nini, haijasajiliwa.
Ndio. Sajiliwa.
Leo mmesikia hapa kwamba huo ni upotoshaji, logo ya Simba imesajiliwa.
Imesajiliwa. Imesajiliwa.
Kwa hiyo utaona jinsi gani kuna viongozi wakiwa ndani Simba ni nzuri, Simba ni kila kitu, wakiwa nje sasa Simba haifai, hili hayo. Na hapa sasa ndio tunapata funzo, tunakuwa tunawaona na tunawajua.
Hapa ndio inatimia ile kauli ya Magoli kwamba mna matatizo ya kiakili.
Umeshindwa kutambua. Afu hata waandishi mnapotosha, hajasema hivyo, kasema hivi kama unadhani wewe ulizaliwa kuwa kiongozi wa Simba, kuna mtu anadhani tu yani yeye maisha yake yote yeye kuwa kiongozi wa Simba ndo jambo la kila kitu, basi utakuwa una afya ya akili.
Simba Sports.
Unaona jinsi ambavyo ilivyozungumzwa. Kwa hiyo nakuomba waandishi, katika mnavyozungumza hili inatakiwa unyooshe kama jinsi ambavyo tulivyonyoka hivi kama rula.
Lakini si mmekimbiwa, manake pia mtatizo la afya ya kiakili, hamjui kama hapa tunaongopewa.
Hapana. Hiyo jambo.
Manake umetoa mfano wa mwanao Muktari. Manake Muktari unamfanya kwamba ana tatizo la kiakili, umevaa viatu unamwagiza akatafute viatu.
Hapana.
Mzee Salum, tukubaliane wenyewe.
Hapana, hapana namna ile. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba mambo haya yalikuwa hayana tija kumaliza kikao hivi kihuni. Lakini all in all wana Simba tumepata funzo na tusifanye makosa kwa viongozi wa namna hii ndugu yangu. Msemaji yule kule, nenda kapate mambo na umuulize jambo hili tafadhali. Dr. Mo, naona umekimbia.
Mpe mtu ashike ba.